Niambie baba.
Sasa mwanangu, ile jana katika mizuko tu, si unajua tena mwanangu. Nilipofika kati mwanangu, ngoma nikabananisha, sema kuna kitu kimenifelisha baba. Yani
Nini tena?
wewe mwanangu, acha tu mwanangu.
Hivi
Sema fresh wewe mwanangu, nini mimi nitakuelezea mshikaji wangu.
naona kwa uniambia naona una demu, si ndio?
Mambo zenu?
Poa poa, kwema.
Poa.
Kwema, mambo.
Fresh vipi?
Niambie Sundi.
Safi mzima.
Hivi na wapi?
Nataka niende hapo mbele kwa Fatuma.
Okay. Ah.
Lakini sasa nikitoka kwa Fatuma itabidi nimpitie na Hawa.
Ah.
Kwa hiyo Fatuma na Hawa kisha.
Oh, okay.
Sasa namba 2000.
Eh. Ah, 2000. Okay. Sawa
Haya, leo nimelalia mkono mguu gani sijui upande gani leo.
Siku hazifanani, wewe chukua tu. Siwazi.
Eh.
Eh.
Haya basi asante.
Haya poa, baadaye.
Poa, haya bye.
Ah, ah.
Sasa mwanangu sikiliza. Yaani ilicho kwamba kuna kitu kimenifelisha mwanangu, mimi nina shida mwanangu. Hata nipate hata 3,000 nikamwambia mshikaji.
Wewe sikiliza, mimi sasa hivi sina hela, sawa? Nilikuwa na 5,000 ndo nimempa ile binti ime nani?
Yaani mimi nilijua hilo mwanangu. Nilijua yani wewe unajali sana wanawake kuliko wanaume wenzio. Au sio bwana? Hayo sio maisha. Lakini kumbuka kwamba mimi ndo natakuja kubeba jeneza lako mwanangu, sio kunitosa namna hiyo.
Acha upuuzi wewe.
Sio puuzi namna hiyo nini mshikaji wangu?
Hem, subiri kwanza. Tumekaa muda wote hapo hujanieleza, si ndio? Baada ya kumpa ile binti hela ndo ataka hela, si ndio?
Sasa kukaa muda wote sio shida, si nikwambia mwanangu nitakwambia baadaye, au ndo kwa sababu mimi sina maziwa nini mwanangu ndo unaniletea hizo depo.
Yaani wewe acha usiniichi. Yaani sura ilivyokuwa mbaya na roho yako mbaya, acha upuuzi wewe.